Mabaya, mabaya yako yote sasa yamebounce, yanakurudia, utayabeba mwenyewe. Na kwa bahati nzuri, hata Mungu akiwaruhusu waniue, mabaya yatarudi. Kama damu moja inawahangaisha mpaka leo, damu ya mwanangu ya mtoto, basi mimi niliye mzazi, damu yangu itawahangaisha milele na milele, na hawatatulia na hawatakalika. Inawezekana wanajua Mbarikiwa, tungejua tungemgusa yeye. Yeye ni mwongeaji sana. Ndugu, kama nikiguswa mimi, hata nyie msipoongea, Bwana atainua mawe. Nina uhakika Jehova atainua Waislamu, Jehova atainua mashehe, Jehova atainua maimamu, Jehova atainua mapadri, Jehova atainua nini wale wa Roma?
Hapana baba, tutaongea. Amen. Amen. Ndiyo, ndiyo. Amen.
Masista.
Ndiyo. Mashangazi.
Atainua masabato, atainua mashahidi wa Yehova. Hili nina uhakika kwa sababu roho zote zile ni za Mungu, na hii vita sio yangu, hii vita ni ya Jehova aliye hai, hii vita ni ya Bwana. Nina uhakika hata kama kanisa hili hamtaongea, hamtapiga kelele, ile damu inapolia, ile damu inapopiga kelele, naamini wako mashehe watainuka, watapiga kelele, watasema ile damu haikuwa na hatia, watasema ile damu ilikuwa inapiga kelele kwa ajili ya haki, ile damu ilikuwa inapiga kelele kwa ajili ya utu. Haleluya! Kwa hapa yalipo, kwa hapa yalipo, dawa ni kutubu, dawa ni kujuta, dawa ni kutubu. Lakini kwa mapambano na mipango hii, mimi wananijua, mimi nimesaini kila kitu. Maisha gani naweza kuishi bila mwanangu? Mimi siwezi kuishi maisha bila mwanangu, siwezi.
Amina.
Kwangu mimi yule hakuwa mwanangu, hakuwa mtoto.
Amen.
Kwangu ule ulikuwa wokovu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo.
Nyie mnazaa watoto, mimi nilizaa wokovu.
Wokovu.
Mimi siwezi kuishi, siwezi kuishi na sioni maisha. Nje na mtoto sioni maisha.
Amen.
Naona kitu kimoja, awe sababu ya wokovu kwa nchi, awe sababu ya wokovu kwa watu wa Mungu, kwa kurudi kwake ama kwa faraja ya Jehova anayeweza kunifariji.
Amen.
Otherwise sioni maana ya kuishi, sioni maana ya kuishi, sioni sababu ya kuishi. Kwa mipango yote atakayokuwa napanga, mimi kwangu hiyo miepesi kabisa, miepesi kabisa. Mimi kuniwazia jela, kuniwazia jela, hujamaliza. Na nawaambia mimi nifungwe, mimi niuawe, piteni njia niliyopita. Ongea sana, ongea sana, ongea sana, ongea sana, ongea mara tatu.
Sana, sana,
Mwambie jirani yako, ongea mara tatu kuliko alivyoongea mchungaji. Ongea mara tatu kuliko alivyoongea mchungaji. Mwambie huo ndio binadamu.
Huo ndio binadamu.
Wewe unamwonaje mchungaji mwenyewe? Ametetea watu wengi, ndiko alikojengea sifa na heshima.
Ametetea watu Alikojengea sifa na heshima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaniona kwa mfano hapa nikifungwa nikiuawa, unaona ni mtu fulani mwenye hasara fulani?
Hapana, hapana.
Unaona ni mtu fulani mwenye hasara?
Hapana.
Nikifungwa nikiuawa ni shujaa, kaukatisha ulimwengu, ameushinda ulimwengu, kautikisa ulimwengu. Ni jamaa fulani mpaka wanayemuua wanamuonea wivu, wanasema nani akupe ufe na uondoke kwa mshindo kama jamaa huyu anavyoondoka. Haleluya! Lakini kwa nini na heshima hiyo? Nilisimama karibu na utu wa mtu, nikasema huu ni utu wa mtu, hataki kutendewa haya, hataki kufanyiwa haya, hataki kuonyeshwa haya, hataki kutendewa haya.
Naona fahari juu ya Kristo Yesu. Kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Najiona ni moja kati ya wanadamu wenye heri miongoni mwa wanadamu waliopata kuishi duniani. Haleluya! Na ndio maana mara kadhaa nimewaambia, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata Paulo. Hebu jaribu kutembea kidogo, sema na kufuata mchungaji kama ulivyomfuata Paulo, na kufuata mchungaji kama ulivyomfuata Yohana Mbatizaji, na kufuata mchungaji kama ulivyomfuata Elia,
Fuata mchungaji. Fuata Yohana Fuata mchungaji. Kama ulivyomfuata Elia.
na kufuata mchungaji kama ulivyomfuata Mikaya, kama ulivyomfuata Yeremia,
Fuata mchungaji. Kama ulivyomfuata Mikaya. Kama ulivyomfuata Yeremia.
kama ulivyomfuata Isaya. Wewe una vigari vingapi? Una vijumba vingapi? Una vipesa vingapi? Wewe mwenyewe jipige picha, linganisha na mimi hapa, linganisha na mimi hapa, bado utajiona hutoshi kwenye mizani, utajiona hutoshi, kwa sababu zawadi pekee ya kumpelekea Bwana ni kumpelekea roho ulizozitetea, ni kumpelekea watu uliowatetea, ni kumpelekea watu ambao waliepuka mabaya kwa sababu wewe uliwakingia kifua. Haleluya! Sijuti hata kidogo, sijuti hata kidogo.